Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Love of My Life. Ni pale tuliishia kijana yuko njiani na watu washaanza kumuhisi kwamba huenda ni mchawi. Tuangalie, je, Brian atapona kweli hapa? Mimi naitwa Trish, karibu sana. Nikasema hapana jamani, msiniue. Mimi sio mchawi wala sijawahi kuiba kitu cha mtu. Niliwaambia wale wananchi wenye hasira kali. Nini kinaendelea hapa jamani? Aliongea mwanamke mmoja huku akiwa anawasukuma watu wampishe apite kuja kunitizama. Maskini huyu kijana, kwa nini mmemfanyia hivi? Vipi, kwani namfahamu? Ndiyo, huyu ana matatizo ya akili. Alikuja huko katika kijiji chetu kwa ajili ya matibabu. Anakaa kule kwa mzee Masanja. Nilinyanyua macho kumwangalia huyo mtetezi wangu. Alikuwa ni Bi Salome, mke mkubwa wa mzee Masanja. Yule aliondokaga nyumbani kwa mzee Masanja kutokana na sintofahamu kwenye ndoa yao. Bi Salome alinyanyua pale chini. Ile boda iliyokuwa imeleta petroli ndio alonipakiza kunipeleka hospitali. Nilifikishwa hospitali wakanikataa, ilibidi kwanza nipelekwe polisi kwa ajili ya kupewa RB. Baada ya kupewa RB, nilipokelewa hospitali nikaanza kupata matibabu. Bi Salome alikuwa akinifanyia maombi, alifunga na kuomba kwa ajili yangu. Akaniambia, mwanangu, maisha yako yamejaa mambo meusi sana, lakini usijali, Mungu wetu tunayemwamini atakufungua, utakuwa huru na utasahau haya yote. Pole sana kwa hii misukosuko. Kwani wewe ni mwenyeji wa wapi? Nilimwambia mama, wala hata sikumbuki chochote zaidi ya mzee Masanja na familia yake. Sikumbuki matukio yote yale ya nyuma. Ninachokikumbuka kwenye akili yangu ni kile kilichoanza kutokea siku ile niliyoamka nikajikuta nyumbani kwa mzee Masanja. Akaniambia, usiwe na shaka kijana wangu, utafunguliwa tu. Niliendelea kupatiwa matibabu, nilikaa hospitali kwa mwezi mzima. Siku moja usiku alinitokea Shoma, yule binti wa mzee Masanja. Aliniambia, pole sana Brian, najilaumu sana kwa sababu nilishindwa kukuokoa wewe. Nisamehe kwa kuwa haya yote yametokea kwa sababu yangu. Sasa sina nguvu za kukusaidia kwa kuwa tangu nilale na wewe niliwaudhi sana wakubwa zangu. Walinishushia cheo, wakaninyang'anya na zile nguvu kubwa nilizokuwa nazo hapo mwanzo. Brian, mi hapa nimekuja kukuaga kwa kuwa siku zangu za kuadhibiwa zimeshakaribia. Najiona kabisa siku zangu za kufa ziko njiani. Baba yangu mzee Masanja alichukizwa sana na kitendo nilichokifanya na amesaini kunitoa mimi kafara ili aweze kusamehewa katika kikundi chetu cha uchawi kwa makosa yaliyojitokeza. Naogopa kumfuata mamangu kumwomba msaada kwa kuwa alishanionya sana niachane na hiyo michezo ya uchawi, lakini sikumsikia. Niliungana na baba yangu kumuumiza mamangu kwa kipindi hiki hadi tulitaka kumtoa kafara, kwa kuwa alikuwa akikwamisha sana mipango yetu ya uchawi na utoaji wa kafara. Lakini mama alisalimika kwa kuwa imani yake sio haba. Sijawahi kumheshimu kama mama yangu siku zote. Nilikuwa nikimdharau kwa kuwa nilikuwa na nguvu za kutosha kuweza kufanya chochote kile ninachokitaka. Mama yangu aliniambiaga ipo siku nitaukumbuka ushauri wake, lakini tayari nitakuwa nishachelewa. Na kweli tayari nimeshachelewa. Brian, kilichonileta hapa nimekuja kukuomba msamaha. Pia ninakutuma uweze kuniombea msamaha kwa mama yangu. Mwambie nampenda sana. Naomba ahudhurie kwenye mazishi yangu. Nikamwambia, Shoma, unaongea nini wewe? Nilijikaza kuongea kwa hali yangu. Bado ilikuwa haijatengamaa. Kuna muda kifua kilikuwa kinabana sana kutokana na yale maumivu ya kipigo cha wale wananchi wenye hasira kali. Hata kuongea nilikuwa naongea kwa taabu sana. Ndio hivyo Brian, kwa heri. Usimwache mamangu huyo, ndo mtu pekee anaweza kukusaidia wewe. Shoma, hapana, usiondoke. Bakia hapa ili umuombe radhi yako wewe mwenyewe aweze kukusaidia ili hao watu wabaya wasiweze kukudhuru. Akanambia haitawezekana Brian. It's too late. Yaani nimeshachelewa. Shoma alijisogeza kwenye pembe ya ukuta wa wodini hapo akawa amepotea. Sikuwa na namna ya kuweza kumsaidia kiukweli, japo nilitamani sana kumsaidia. Kesho yake asubuhi Bi Salome alikuja kuniona hospitali. Aliniletea na kiamsha kinywa, ila alikuwa akiniongea sana. Mama, shikamoo. Uko sawa kweli? Marahaba mwanangu, kiukweli siko sawa mwanangu.
Moyo wangu unavuja damu hapa nilipo. Aliongea Bi Salome huku akiwa anayafuta machozi yake. Nikamwambia kuna nini mama? Akaniambia mwanangu Shoma amekutwa akiwa amejinyonga. Najiuliza tu huyu mzee Masanja ataangamiza hadi lini? Moyo wangu uliniuma sana siku ile, nililia kama mtoto mdogo. Nilijiuliza mbona nakutana na misukosuko mibaya na yenye kuumiza moyo wangu. Usilie sana mwanangu, utaamsha maumivu ya kifua chako. Hebu nyamaza, hiyo imeshatokea, tumwachie Mungu, yeye ndo mwenye hukumu. Nilimweleza mama kuhusu kile alichoniambia Shoma nifikishe kwa mamake mzazi. Mama alipokea na kumwombea mwanae dua njema akapumzike kwa amani. Mazishi ya Shoma yalifanyika japo sikuweza kuhudhuria. Kiukweli sikutamani tena kumtia mzee Masanja machoni kwangu. Nilimuona ni kama mtu katiri sana, asiye na moyo wa ubinadamu. Baada ya miezi 6 kupita, hali yangu ilibadilika sana. Nilianza kuwa nakumbuka vitu vidogo vidogo kuhusu mimi. Hospitali ilikuwa nisharuhusiwa. Bi Salome alikwenda kunificha kwa mjomba wake ambaye alikuwa ni mchungaji huko. Imani yangu ilikuwa kubwa sana na hata maluelue nilianza kuyasahau kabisa. Nilitoka nikawa kijana msafi mwenye kumtumikia Mungu. Mzee Joel ambaye ndo alikuwa mjomba wake na Bi Salome alinipelekaga VETA nikajifunza kazi ya wiring, yani ile kufunga funga nyaya za umeme na nini. Baada ya kuhitimu mafunzo yalinipatia mtaji, nikafungua duka la vifaa vya umeme. Endelea kuuza dukani kwangu huku nikiwa naendelea kufanya wiring kwenye majumba ya watu. Ilipita takriban miaka 2 nikiwa bado sijarudisha kumbukumbu zote za nyuma kichwani mwangu. Yaani nilikuwa hadi nikiona kitu ndo nakikumbuka. Siku moja nilikwenda mtaa fulani, niliitwa kwenye nyumba moja kwenda kufanya kazi ya wiring. Nilikwenda asubuhi nikafanya kazi kwa yule mshikaji. Mida ya mchana aliniambia tutoke tupate chakula kwenye mgahawa wa hapo mtaani. Tulikwenda tukafanya kule, tukaagiza chakula. Sasa yule mama mwenye mgahawa alinikazia sana macho hadi nikajiuliza, huyu mama vipi? Brian mwanangu, ni wewe au nakufananisha? Nikiwa bado naendelea kuvuta kumbukumbu ili niweze kumkumbuka yule mama, alitokea binti mmoja akiwa amejitwisha ndoo ya maji kichwani. Baada ya yule binti kuniona kwa mshangao aliopata, akadondosha ile ndoo ya maji kutoka kichwani kwake. Ilitua chini ikapasuka. Yule dada alinikimbilia akanikumbatia kwa nguvu, huku machozi yakiwa yanamtoka. Nilimsikia yule mama akiwa anamwambia yule binti, Mage mwanangu, hatimaye Brian amerudi, lakini ni kama vile hatukumbuki tena. Mamage pamoja na Mage waliendelea kunitizama huku akiuliza, ulipotelea wapi Brian? Mimi kwa muda huu nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu zangu kama nitaweza kurudisha memory za nyuma, lakini matukio yalikuwa yanakuja na kupotea. Nilimaliza kula nikaaga pale, nikawa naondoka. Mage alinifuata akanishika mkono akaniuliza, hivi ni kweli kwamba hunikumbuki? Au unaniigizia tu Brian? Aliongea Mage huku akiyafuta machozi yake. Da, yaani sikukumbuki kwa kweli. Basi naomba tuongee, huenda unaweza kunikumbuka. Nikamwambia nina kazi na kwenda kumalizia, labda nikupatie namba yangu, tutatafutana nikiwa free. Nilimpatia Mage namba yangu. Baada ya hapo mimi niliondoka na yule jamaa kwenda kumalizia kazi yake. Baada ya kumaliza kazi nirudi dukani kwangu. Jioni hiyo Mage alinipigia na akaniambia, uko wapi Brian? Nikamwambia niko kazini kwangu. Wapi? Nikamwambia Mbezi. Akaniambia nataka kuja. Duh, nitakualika weekend, utakuja Mage. Kwa sasa niko busy kidogo. Haya sawa. Lakini vipi umeshanikumbuka sasa? Nikamwambia hapana bado, nipe muda nitakukumbuka. Haya sawa bi. Usiku mida ya saa 3 nirudi nyumbani kwangu, nikawa najiuliza kwa nini sikumbuki vitu vya nyuma. Siku zilipita pita, kila nikilala usiku naota vitu vya nyuma, nikaanza kuwakumbuka watu. Hatimaye sasa hata Mage nilimkumbuka pamoja na mama yake sambamba na mdogo wake Piela. Nilikumbuka hadi kampuni yangu pamoja na wafanyakazi wangu. Niliyakumbuka makazi yangu nyumbani kwangu Masaki. Nilikumbuka visa vyote akilini mwangu. Brian, mbona unanikwepa sana? Ilikuwa message kutoka kwa Mage. Nikamwambia samahani mpenzi, nilikuwa busy tu, wala hata sikukwepi kipenzi changu. Ha, hivi ni kweli bi ndo umetuma hiyo message? Nikamwambia ndio Mage, nimekukumbuka kipenzi changu. Basi naomba tuonane tuongee. Sawa Mage, hata mimi natamani tuongee. Ngoja nitakwambia baadaye jioni tuonane.
Siku hiyo nilikwenda katika ofisi yangu kuitembelea, nilikuta ndugu wa upande wa baba akiwemo shangazi na watoto wake washajimilikisha kampuni yangu. Nilitoka nikaamua kwenda kule nyumbani kwangu, napo nilikuta mlinzi, na hapo kwangu alikuwa anakaa mtu mwingine. Kuna biashara zingine nilikuwa nazo mjini nilikuta zimeshakufa, kila kitu kilivurugika vurugika yani. Nilimpigia Mage simu nikamwambia naomba tuonane muda huu, kuna vitu haviko sawa, siwezi kuvumilia hadi jioni. Nilimwambia aje nyumbani kwangu baada ya kupata hiyo kazi. Nilipanga huko Mbezi. Na Mage nilimwambia aje huko maeneo ya Mbezi ili tukutane nyumbani kwangu. Alifika Mbezi akanambia, nikaenda kumpokea. Nilimpeleka hadi nyumbani kwangu. Nikamwambia karibu sana dia. Akaniambia asante kipenzi. Aliniangalia kwa macho ya aibu. Nilimfuata nikamhagi. Nikamla mate kidogo kwanza. Mwili wangu ulisisimka sana pale nilipokuwa nabadilishana mate na Mage. Hata yeye alihisi msisimko pale nilipokuwa nampapasa mwilini mwake. Nimetosha sasa kipenzi, aliongea Mage kwa sauti ya chini. Nilimwangalia kwa macho ya matamanio, nikamwambia nimekumisi sana mpenzi wangu. Akaniambia nimekumisi pia bi, lakini mbona uliniacha? Nikamwambia lakini nimesharudi, niko sawa sasa Mage, niko hapa sasa. Lakini tayari umeshachelewa bi. Nikamwambia tafadhali usije ukaniambia habari za kuniumiza kwa sababu hapa nimeshaumizwa vya kutosha. Mage alinyamaza. Hebu kwanza niambie ni kipi kinaendelea? Maki nimekwenda nyumbani kwangu nikakutana na mlinzi. What's going on? Yalitokea mengi sana Brian. Nitakwambia kwa kifupi tu. Baada ya kupotea kwako, ulipita kama mwezi mmoja tu. Ndugu zako walikuja wakatutoa kwenye nyumba. Yaani tulifukuzwa kama mbwa. Hatukuwa na pa kwenda, ilibidi turudi tena mtaani. Yaani kwa hiyo miaka yote miwili uliondoka, vimetokea vitu vingi sana. Ilinibidi kwanza nimpatie Mage hata juice ili achambe koo kidogo. Baada ya juice niliagiza chakula kutoka nje tukala. Baada hapo tuliendelea kuongea. Nilimuuliza nyie kwa sasa mnakaa wapi? Alipata kigugumizi kidogo na hakuweza kunipa jibu la kueleweka. Mage alipigiwa simu ameniomba kuondoka. Lakini Mage, nitarajia ungeweza kubakia hapa na mimi hata kwa leo tu mpenzi, na kuomba. Akaniambia hapana bi, nitakuwa nakuja kukuona mchana tu lakini usiku siwezi kubakia. Nikamwambia lakini kwa nini? Kama shida ni mama, mimi naweza kuongea naye. Akaniambia hakuna haja, wakati mwingine tunaweza kuonana na kipenzi. Bye, naomba kuondoka. Kiukweli nilimkumbuka sana yule binti. Sikutaka aondoke kwangu siku ile. Mage, usiondoke na kuomba. Naomba hata ubakie hata usiku mmoja tu wa leo. Hapana bi, kiukweli siwezi kubakia, nitakiwa kuondoka muda huu. Nilimwomba basi hata kisi aniruhusu, nikamnyonya mate. Wote tulinogea, nilianza kumpapasa Mage kifuani kwake. Chuchu zilichomoka. Nikaanza kumnyonya. Basi niliweza kitandani kwangu, nikamwambia naomba hata mara moja tu mpenzi, nimezidiwa. Mage akaongea kitu, kwa naye alionekana kuwa anahitaji, yaani alikuwa amenimishi. Basi ilikuwa ni saa 1 kuelekea saa 2 usiku. Kilichoendelea hapo ilikuwa ni vitu vya ukubwa. Hope unaelewa msikilizaji wangu. Jamani. Basi sikuchelewa, nilianza kuingia kwa Mage taratibu nisije nikamuumiza. Nilidhani labda huenda aliendelea kunitunzia ile bikra, lakini haikuwa hivyo. Nilivyoingia tu nilizama vizuri kabisa bila shida. Japo Mage hakuonekana kutumika sana, but bikra tu ilikuwa imeshatolewa. Nilazimisha, alikuwa ni msafi, yani Mage ni mzuri. Nilinogewa na ule utamu pamoja na sauti yake tamu iliyokuwa inasikika ikisifia mikono yangu. Basi katika ile shughuli, tunaendelea na shughuli yetu mimi na Mage. Simu ya Mage ilianza kuita. Nilitizama tu nikaipotezea, lakini ilikuwa inaita ikikata inapigwa tena. Nilimuuliza ni nani huyo anayekupigia mke wangu? Mage, wallahi nikimjua aliyeitoa bikra yangu nitamuua. Nakupenda tafadhali, nakuomba uniruhusu nifuate taratibu ili niweze kukuoa wewe, uwe mke wangu. Sitaki kuibiwa tena mpenzi. Nilimwambia hivyo Mage, yule mtoto machozi yalimtoka. Aliniambia bi, nilikumisi sana. Unanifanya vizuri bi, nakupenda. Nikamwambia nakupenda pia Mage, nakupenda. Nilimwambia hivyo huku nikiwa namwagia nywele zangu nje. Nakupenda pia Mage, nakupenda. Nilimwambia hivyo huku nikiwa namwagia wazungu wangu Naomba unipe tena Lazizi wangu. Wewe ni mtamu sana Mage, naomba tena kidogo kipenzi changu. Hakunikatalia, aliniruhusu. Nikamuunganishia bwana. Nilikuwa na muda mrefu sana, ugwadu nilikuwa nao ilikuwa wa kutosha. Tuliendelea kucheza ule mchezo hadi usiku wa saa 6. Kila mmoja alikuwa yuko hoi. Tulikwenda kuoga, lakini nilipomuomba Mage kulala alianza kulia. Nilimbembeleza aniambie kinachomliza, lakini hakutaka. Aliniambia tu ya kwamba ataniambia siku nyingine. Nilimuomba alale lakini alikataa, alisema ni vyema aondoke usiku ule. Nilimkatalia nikafunga mlango. Ikabidi alale, lakini alionekana kuwa na wasiwasi sana. Kesho yake asubuhi aliwahi sana kuamka. Akaingia bafuni akaoga, mile na kuja kufungua macho. Nikamkuta yuko anavaa nguo. Niliamka nikamfuata mahali pale, huku nikiwa nimesimama kweli kweli. Nilianza kumpapasa Mage hadi akalegea, alianza kuishika shika. Aliinama basi pale ilikuwa ni makelele tu ya Mage. Nilimgeuza nikaanza kumpa cha asubuhi, yani kile cha kuinama guys. Baada ya hapo Mage akataka kuondoka, lakini nilimzuia. Aliniomba sana kuondoka na mimi nilimzuia. Simu yake iliendelea kuita. Ilifika hatua akaizima. Nilimhoji ni nani aliyekuwa anampigia simu, lakini hakuwa na jibu la kunipa. Nilimfungia ndani nikamwambia, ukiwa tayari kuniambia kile unachokificha basi nitakuruhusu kuondoka. Nilimtoa na ile simu yake nikawa nimeondoka nayo. Nilikwenda mpaka Kariakoo nikanunua panga kubwa, kisha nikaipeleka wakainoa. Baada ya hapo nilikwenda hadi nyumbani kwa shangazi yangu. Nilifika pale nyumbani nikamkuta shangazi yuko nje anaendelea na mambo yake. Nilichomoa ile panga nikamwambia, nikabidhi kila kitu ulichochukua kutoka kwangu haraka kabla sijakutoa shingo yako. Shangazi alitezemeka hadi akajikojolea. Alinyanyua mikono yake juu akaniambia, mwanangu, narudisha kila kitu. Aliingia ndani na mimi sikubaki nyuma, nilimfuata hadi chumbani kwake. Nikamwambia, toa hati za nyumba, nyaraka za kampuni yangu, tini namba na biashara zangu, rudisha kila kitu. Shangazi alitoa vitu vyote akawa amenikabidhi. Nirudi hadi kule nyumbani kwangu Masaki. Nikamtimua mlinzi na watu wote waliokuwa mle ndani kwangu nikawatimua. Baada hapo nilipitia chakula nikarudi Mbezi kule nilikokuwa nimepanga. Nilikwenda kumuona Mage nikawa nimempelekea na chakula. Alimaliza kula nikamwambia, hapa tunahama muda huu, tunarudi kule Masaki. Lakini Brian, siwezi kuondoka na wewe. Nikamwambia, kwa nini Mage? Brian, mimi tayari nimeshaolewa. What? Mage, hebu acha matani bwana. Panda kwenye gari tuondoke. Sikutanii Brian, huo ndo ukweli. Nilivuta Mage mkono kwa hasira nikambana ukutani. Hivi kweli na wewe ulishindwa kunivumilia? Ulishindwa kabisa kuvumilia? Ulishindwa kunisubiria? Kwa hiyo huyo jamaa yako ndo uliyempatia bikra sio? Nijibu nakwambia, nijibu. Hivi wanawake mna matatizo gani jamani? Kila anayempenda lazima aumize moyo wangu. Ni kwa nini Mage uliamua kufanya hivyo? Mage hakunijibu kitu, aliendelea kulia tu. Akaniambia, nisamehe Brian, ilinibidi please, nakuomba unisamehe. Nililia tangu naumizwa. Mage alijua kuniumiza. Aliukatakata moyo wangu ukawa vipande vipande. Nililia huku nikiwa najiuliza why mimi? Nilianza kumkumbuka Lisa. Huyu mwanamke nilimpa kila alichokihitaji kwenye maisha. Lakini nilipoondoka kwenda masomoni nje ya nchi, niliporudi kutaka kufunga naye ndoa, nilikuta tayari kashaolewa na amezaa na mtoto. Hata wewe Mage, au mimi sistahili kupendwa? Nimepita kwenye maumivu makali sana. Lakini pale nilipokuja kukutana na wewe, ulinifanya nijikumbuke mimi ni nani, na nikaweza kukumbuka kila kitu. Hata jana ulipokuja, nilijua wewe ndio umekuja kuutibu moyo wangu. Lakini kumbe wewe ndio uliyekuja kuniua kabisa Mage. Nakuchukia. Naomba utoke nyumbani kwangu. Mage alilia hadi akakaa chini. Aliniambia, Brian, nakuomba unisamehe. Nipe muda nikuelekeze, huenda ukanielewa. Nikamwambia sina muda wa kukuelewa. Nilimnyanyua pale chini nikamtoa nje. Nenda ukamuone mmeo. Mimi sina tena nafasi katika maisha yako. Nilimrushia simu yake hapo. Nikarudi ndani nikajifungia. Nililia sana siku ile. Nilijilaumu ni kwa nini nimefanya naye mapenzi. Huenda kama ningekuwa sijafanya mapenzi naye, ingekuwa rahisi kwa mimi kumsahau. Niliamua kuondoka kuelekea katika yale makazi yangu ya zamani. Nitafuta mlinzi pamoja na house girl, maisha yaliendelea. Niliamua kusahau mambo yote ya nyuma. Nikaufungua ukurasa mpya katika maisha yangu. Siku moja nilitoka ofisini kwangu nikaamua kwenda kumtembelea Lisa.
ili nijue ni kitu gani kilimtokea mtoto wake miaka miwili iliyopita. Nakumbuka mara ya mwisho nilichukuliwa nikiwa nyumbani kwa Lisa na mtoto wake alikuwa yuko katika hali mbaya sana. Nilifika pale alipokuwa anaishi Lisa, nikakuta anaishi mtu mwingine. Niliulizia nikaambiwa Lisa alishafariki siku nyingi tu. Niliulizia kuhusu mtoto wake naye alishafariki miaka miwili iliyopita. Lisa alikumbwa na nini? Ni kwa nini haya maisha yanakwenda hivi? Niliumia sana kifo cha Lisa na mtoto wake kutokana na maumivu yaliyopitia, yani yaliyopitiliza niliyokuwa nayo. Huko Jinda niliamua kuuza kila kitu changu. Nikawa nimeondoka nchini Tanzania nikaenda kuishi South Africa. Huko South nilifika kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mwekezaji katika kampuni yangu kipindi cha nyuma. Alinikaribisha nyumbani kwake ili nitulize akili, then nikaangalia kitu cha kufanya. Mr. Mateo alikuwa na mke mmoja na watoto wawili. Mtoto wake wa kiume aliitwa Brown na wa kike alikuwa anaitwa Happy. Nitambulisho kwenye familia ya Mateo, wakanikaribisha kwa furaha sana. Brown alikuwa kaja vacation, lakini makao yake ni Uingereza huko. Tulikaa kwa takriban mwezi mzima. Hapo nikawa nimepata idea ya biashara. Nilifungua kampuni kubwa mjini Johannesburg. Na baada ya hapo nilihama pale nyumbani kwa mzee Mateo. Nikawa nimehamia katika mji wangu. Maisha yalizidi kwenda, kampuni yangu ilizidi kukua na kujulikana zaidi kwa watu wengi. Siku moja usiku iliingia message kwenye simu yangu. Mambo? Nikajibu poa. Nimekumisi. Nikamwambia miss you too. Kesho nitakuja kukuona. Wow, karibu sana Happy. Asante. Alikuwa ni Miss Happy, binti ya mzee Mateo. Kesho yake ilikuwa ni siku ya weekend. Huwa siendi kazini, nabakiaga tu nyumbani kupumzika. Happy alikuja mida ya mchana. Nilimwandalia chakula ambacho alikuwa akikipenda sana. Kipindi hicho nakaa naye nyumbani kwao. Baada ya menu, Happy alisifia sana chakula changu, alisafisha vyombo na baada ya hapo alisafisha ndani kwangu. Aliniuliza kama kuna kazi yoyote anaweza kunisaidia. Nilimwambia hakuna kazi yoyote. Aliniambia leo nitalala hapa kwako, sijisikii kurudi nyumbani. Sikuwa na shida, kwani nilikuwa namchukulia kama mdogo wangu. Nilimwambia it's okay, kuwa free. Usiku tulitoka tukaenda kupata chakula nje. Baada ya hapo tulipata vinywaji vya kuchangamsha ubongo kidogo. Hey Brian, leo najisikia kunywa tu, naomba tuendelee kunywa. Aliongea Happy huku akiwa ananipapasa kwenye mikono yangu. Nikamwambia lakini hatutakiwi kulewa sister. Akaniambia usiniite sister, huwa sifurahi kabisa pale unaponiita hivyo. Lakini nakuheshimu wewe kama mdogo wangu Happy. Nikamwambia lakini sio mdogo wako mimi. Aliongea Happy huku akiwa anapitisha vidole katika shingo langu. Nilimtoa vidole vyake makini, nilikuwa naelekea kupagawa na ule msisimko. Maliza tuondoke, muda umekwenda. Nilimwambia huku nikiwa nahesabu pesa ili niweze kulipia bill. Baada ya kulipa tuliondoka kuelekea nyumbani. Ilikuwa ni usiku sana. Kila mmoja aliingia kwenye chumba chake kwa ajili ya kupumzika. Nilipigia nyumbani kwa kina Happy kuwataarifu kuwa Happy yuko nyumbani kwangu, hivyo wasiwe na shaka. Baada hapo nilizivua nguo zangu nikabakia na boxer tu nikaingia kulala. Nilikuwa katika harakati za kutafuta usingizi, ilikuwa mida saa 6 kuelekea saa 7. Mlango wa chumbani kwangu uligongwa. Nilishtuka, na tena usiku huu au ni Happy atakuwa na shida gani? Niliamka nikafunga taulo, nikaenda kufungua mlango. Nilimkuta Happy akiwa amefunga kijimtandio chepesi sana. Nikamwambia Happy, una shida gani? Akaniambia Brian, kuna mdudu chumbani kwangu. Mdudu? Ya, twende ukamuone. Nilikwenda chumbani kwa Happy kwa ajili ya kwenda kumuua huyo mdudu. Nikamwambia yuko wapi mdudu, mbona umemuona upande gani? Akasema alikuwa kitandani ananipanda mgongoni kwangu. Mimi naogopa kulala huko peke yangu. Nikamwambia basi kalala chumbani kwangu, mimi nitalala huko kwako. Akaniambia mimi siwezi kulala peke yangu. Aliongea Happy huko akiwa ananitolea ile taulo yangu. Nilimzuia, nikaing'ang'ania ile taulo. Sikutaka anione kwa sababu huko ndani nilikuwa na boxer tu. Baada ya mimi kung'ang'ania ile taulo, Happy alikitoa kile kijimtandio akabakia uchi. Hakuvaa hata chupi. Nilishindwa nimuulize nini. Happy alikaa kitandani, akaanza kujigusagusa mwenyewe. Akaniambia Brian, please nawashwa. Naomba unisaidie, mimi nakupenda. Nimejaribu kukupoteza lakini nimeshindwa. I love you Brian. Happy aliniambia hivyo huku akiwa ananinyonya kifuani kwangu. Da. Yaani Nilisimama aisee. Yaani nilishindwa hata kumzuia, nikabaki kama toy tu afanye anachokitaka. Happy alinitoa ile towel na boxer, alinivua nikabakia mtupu kama yeye. Alipiga goti chini akaanza guys, akaweka mdomoni kwake. Yaani akaanza kunyonya pipi like a lollipop. I say, nilijikuta nimefanya mapenzi tena kwa jinsi alivyokuwa fundi. Mtoto alikuwa fundi yule. Baada ya kumaliza ndo akili zinarudi. Nikaanza kujiuliza nimefanya nini sasa. Nilimwacha Happy chumbani kwake. Hakuogopa mdudu tena. Nilikwenda kulala chumbani kwangu huku nikiwa najiuliza mzee Mateo akijua hii issue itakuwaje. Good morning Mr. Brian. Good morning to you Happy. Asubuhi hiyo nilikuwa na aibu sana juu ya kile kilichotokea jana usiku kati yangu mimi na Happy. Lakini yeye wala hakuonyesha hata kujali. Aliniuliza, vipi, mbona unaonekana mnyonge, kwani kuna shida? Nikamwambia hapana shida Happy, niko sawa. Akaniambia hauonekani kuwa sawa. Au sikuweza kukupa vile unavyopenda jana usiku. Basi acha nikupe cha asubuhi. Ila kiukweli Brian, hata ex wangu hakufikie. Aliongea Happy huku akiwa ananinyonya tena vichuchu vyangu. Ukizingatia na kile kibaridi cha asubuhi, tayari mzee baba alikuwa wima kama kawa. Mtoto alipanda juu, akaanza kujisevia. Kuna vile alikuwa anajipimia huku akiwa ananyonya kifua changu. Da aisee, kwa kweli nilipata utamu. Tulikwenda kama raundi tatu. Baada ya hapo tulikwenda kuoga tukiwa huko bafuni. Hapa aliniambia Brian, kiukweli tangu siku ya kwanza kukuona pale nyumbani kwetu, moyo wangu ulipagawa sana juu yako. Brian, nakupenda. Nitakuwa your wife material. Nifanye nini tena jamani? Mtoto ndo kashanielewa eti. Ilibidi tu nimwambie nampenda pia, tena angalau nilipata alinipenda kwa moyo wake. Basi acha nitulie naye. Mapenzi kati yangu mimi na Happy yalizidi kushamiri sana, japo nilikuwa na kioga juu ya familia yake. Siku moja usiku Happy alinitumia message akaniambia, congratulations Mr. Brian, soon nitakwenda kuita baba. What? Akaniambia yes honey, mimi ni mjamzito. Hongera pia kwako Happy, nimefurahi sana kwa wewe kunibebea mtoto wangu tumboni kwako. I will love you forever sweetie. Yaani nitakupenda milele kipenzi changu. Kesho yake asubuhi nilikwenda kumuona nyumbani kwao. Kabla sijaenda ofisini nilimbebea matunda na vitu vingine. Nilimpelekea na maua pia. Nilipokelewa pale kwao. Happy alikuja kuonana na mimi. Nilimpongeza kwa pamoja, tulijipongeza pia. Happy amezaliwa katika familia ya kitajiri sana. Yaani sana. Wazazi wake wanamiliki mpunga wa maana. Nilichokuwa nahofia ni zile habari za ujauzito. Wazazi wa Happy watazipokea kwa staili gani? Happy aliniambia Brian, wala usiwaze. Wala usiwaze. Mimi nakupenda wewe na niko tayari kuwaweka wazazi wangu wazi juu ya mahusiano yangu. Mimi na wewe tafadhali mpenzi, nakuomba usiogope. Kaambia hapana Happy. Tutawaambia lakini sio sasa. Pia kitu ninachokiwaza hizi habari watazipokeaje? Akanambia hilo niachie mimi mpenzi. Aliongea Happy huku akiwa ananitaka nimpe mate. Nilifanya hivyo. Akaniambia Brian, nina hamu. Aliniambia Happy huku akiwa anashika shika. Nikamwambia usifanye hivyo mpenzi, hapa sio mazingira sahihi. Nilimwambia huku nikiwa namtolea mkono wake. Basi mimi nataka tuondoke wote, niende na wewe. Nikamwambia lakini wewe unaumwa, wazazi wako hawatokubali. Basi naomba uweke wazi ya kwamba wewe uko tayari kunioa mimi. Nikamwambia naelewa Happy, lakini sio kihuni hivyo. Happy alizidi kuniomba nijiweke wazi kwa familia yake juu ya mahusiano yangu mimi naye. Nilimwomba anipe muda nitafute watu wa kuwatuma kwao. Alinielewa kwa hilo, lakini alinipatia muda. Aliniambia Brian, naomba isizidi 1 week, yaani isizidi wiki moja. Nilimwahidi ya kwamba nitafanya before hiyo week haijapita. Nilikaa naye hapo nyumbani kwao kwa muda mchache. Baada ya hapo niliaga nikaondoka. Kiukweli nilikuwa na furaha sana juu ya habari za ujauzito wa Happy. Nitamani kuitwa baba na nilitamani mwanangu azaliwe tayari nikiwa nimeshamuoa Happy. Kila siku Happy alikuwa ananisisitiza juu ya hilo jambo. Aliniambia ukichelewa mimi nitachukia kiukweli. Sikutaka kumkwaza mwanamke alinibebea damu yangu tumboni kwake. Niliwatafuta wazee wa heshima nikawatuma nyumbani kwa kina Happy. Japo nilikuwa na wasiwasi sana.
Vipi kama wazazi wa Happy wakiamua kulikataa ombi langu? Ombi langu liliwasilishwa katika familia yao na Happy, alhamdulillah, familia yake ilipokea jambo langu kwa furaha sana. Mzee Mateo aliniita nyumbani kwake, aliagiza ifanyike sherehe kubwa ya kumpongeza binti yake pamoja na mkwe wake mtarajiwa ambaye ni mimi hapa. Nililia machozi ya furaha. Mzee Mateo aliniambia nafurahi sana kwa hiyo kumchagua binti yangu kuwa mkeo. Kiukweli siku nyingi sana nilikuwa natamani tuungane kama familia, lakini kumbe nilichokiwaza kilikuwa kinakuja taratibu. Tulifanyiwa sherehe kubwa sana ya kumpongeza. Nilimchumbia Happy rasmi, nikamvisha pete ya uchumba kidoleni mwake. Penzi letu halikuwa la kujificha tena, tulikuwa huru na Happy aliruhusiwa kuja kuishi pamoja na mimi, tukiwa bado tunaendelea kuisubiria tarehe yetu ya kufunga ndoa. Hatimaye tarehe ilifika, mimi na Happy tukawa tumeidhinishwa kuwa mume na mke. Mzee Mateo alituzawadia jumba kubwa la kifahari, tukawa tunaishi. Ilikuwa ni usiku, nikiwa chumbani kwangu, mimi na mke wangu, simu yangu iliita. Ilikuwa ni namba ngeni. Happy alipokea ile simu, alikuwa na wivu sana yule mwanamke. Baada ya kuipokea ile simu, ilisikika sauti ya kike kule kwenye simu. Happy alipaniki sana. Alikata ile simu kisha alianza kulia. Nilimbembeleza hadi akanyamaza. Lakini akaniambia nipige ile namba ili aamini kama kweli yule aliyepiga sio hawala yangu. Nilichanganyikiwa sana kwa sababu sauti ile niliyosikia kwenye simu nilisikia ni kama sauti ya Mage. Nilimwambia wife tulale, then kesho mapema kabla sijatoka nitajitahidi kumpigia. Alinielewa. Tulilala. Ujauzito wa Happy ulikuwa na miezi 9 kwa kipindi hicho. Usiku huo baada ya Happy kusinzia, niliamka taratibu, nikablock ile namba kisha nikaifuta. Nilijua tu kivyovyote vile ile sauti ni lazima ni ya Mage. Na kila moyo wangu uliposikia ile sauti ya Mage, mapigo yangu ya moyo yalikuwa kinienda kasi sana. Kiukweli bado moyo wangu ulikuwa unampenda sana yule mwanamke. Kesho mapema niliamka nikaenda kujiandaa ili niwahi ofisini. Baada ya kumaliza kujiandaa, Happy alinikumbusha ile swala la ile namba. Nilimzugazuga bana, akaelewa. Nikawa nimetoka. Kiukweli sikuvumilia hata nifike ofisini ile nje ya nyumba yangu. Baada ya geti kufunguliwa, nilitoa ile namba kwenye blacklist kisha nikampigia Mage. Nitaka tu kujua ana shida gani. Unafikiri Mage atakuwa na shida gani ya muhimu iliyomfanya amkumbuke Brian baada ya takriban mwaka mzima na miezi kadhaa kupita bila wawili hao kuwa na maelewano mazuri? Basi simu ya Mage iliita mpaka ikakata, lakini haikupokelewa. Niliamua kuondoa gari kuelekea kazini. Nilifika kazini nikaona wacha tena nimpigie. Nilipiga ile simu akapokea mamake Mage. Hello, Brian mwanangu. Ndiyo, nani? Mama Mage hapa anaongea. Mama, shikamoo. Marahaba kijana wangu, mzima? Sijambo mama, hofu kwenu tu. Akasema si ni wazima mwanangu, lakini nikamwambia kuna shida yoyote mama? Akaniambia ndio mwanangu, lakini ni vyema uje tuongee tukiwa tunaonana. Nikamwambia sawa mama, nikipata nafasi nitakwambia. Akaniambia jitahidi sana, ni muhimu sana Brian. Nikamwambia nitajitahidi mama. Sawa basi, kuwa na siku njema. Nikamwambia asante mama, kwako pia. Nitamani angalau niongee na Mage, lakini simu ilishakatwa muda mrefu. Kutakuwa na shida gani? Nitamani nipige tena, lakini niliona wacha nijipe muda. Nikaendelea na kazi za ofisini, lakini wala mawazo hayakuwepo hapo ofisini. Niliwaza sana kuhusiana na Mage. Nilishika simu nikasema wacha nipige tu. Nilipiga ile namba, lakini ghafla mlango wa ofisini kwangu ulifunguliwa. Nilipogeuka kuangalia anayeingia ni nani, alikuwa ni mke wangu Happy. Ilibidi niweke simu mfukoni ikiwa iko hewani. Nilifuata nikamkumbatia mke wangu, nikamkaribisha ofisini. Nilimvutia kiti alikaa. Darling, leo ni siku tofauti sana kwako kuliko siku zote. Hey, kwa nini unasema hivyo Happy? Sikiliza mke wangu, angalia hali yako ulionayo. Sitaki kabisa upate stress. Utamuumiza mtoto wetu. Brian, leo siku nzima haujanipigia hata simu kunijulia hali. Hii sio kawaida yako mume wangu. Bah, nasema nini hapa? Ili kuepusha machozi ya huyu mwanamke. Du, ilikuwaje hadi nikasahau, lakini wife, nilikuwa na kazi nyingi sana leo. Lakini ulivyoingia si ulinikuta nimeweka simu sikioni. Yaani ndo nilikuwa nataka kukupigia mke wangu. I'm sorry honey, nakupenda ete. Du, alishaanza kulia ete. Ilibidi nianze kumbembeleza hadi akanyamaza. Lakini simu niliyopiga kwa Mage bado ilikuwa iko hewani. Baby, naomba simu yako. Kuna kitu nataka kuangalia.
Happy aliniomba simu yangu. Du, siku ya kufanyani kweli miti yote huteleza. Nafanyaje hapa? Niliingiza mkono mfukoni nikawa nimeibinya ile simu ili niizime. Kweli nilifanikiwa kuizima. Happy alivyoona nachelewa kumpatia ile simu, aliingiza mkono mfukoni akawa ameichukua. Bi, uko sawa kweli? Nikamwambia yes sweetie, I'm okay. Lakini unaonekana kama mtu mwenye wasiwasi. Nikamwambia sio hivyo kipenzi. Nilimkisi ili kumuondolea wasiwasi. Kipindi na mchumchum nikaa naiwasha ile simu bila yeye kujua. Sikutaka maswali mengi. Why umezima baada ya mimi kuja ni maswali ambayo angeniuliza Happy kama angeikuta simu yangu ilikuwa imezimwa. Nikiwa naendelea kumdekeza waifu, nilidelete zile rekodi zilizokuwa zimebakia baada ya mimi kuwasiliana na mamake. Baada ya hapo sasa nilikuwa free kumwachia wife simu yangu ajimwemwe nayo. Nikapata na uhuru wa kumpatia kinywaji. Tulikaa sote tulipiga story hadi jioni. Tulitoka wote ofisini kurudi nyumbani. Usiku iliingia message WhatsApp kwenye simu yangu. Brian, ina maana umeoa? Ni ile namba ya Mage. Ina maana mchana muda ule nilipompigia then wife akaingia, itakuwa alisikia kila kitu. Kwa muda huo wife alikuwa akashasinzia, niona wacha nichati naye tu. Nikamwambia Mage, kwani ni shida kwa mimi kuoa? Akaniambia hongera, nimekuuliza tu. Nikamwambia asante, nisingekaa single milele. Eti basi ni sawa. Mamako kaniita vipi, kuna shida gani kwani? Akaniambia ukija utalijua. Nikamwambia so huwezi kuniambia Mage? Akaniambia hapana, kama lingekuwa la kusolve kwenye simu basi mama angekwambia. Kwa hiyo na wewe unataka nije? Nilimuuliza Mage, hakujibu hilo swali, bali aliniambia usiku mwema bi, lala mkumbatie mke wako. Lakini kuna swali nimekuuliza Mage. Hani, fanya ulale basi. Nikumbatie tafadhali, nahisi baridi. Aliniambia mke wangu. Ilibidi nizime simu yangu haraka then nikamkumbatia tukawa tumelala. Mage, mbona moyo wangu unazidi kuvutiwa na wewe? Na ili hali tayari mimi ni mume wa mtu na wewe ni mke wa mtu. Nitafanyaje ili kutoa moyo wangu kwako Mage? Kiukweli hisia juu ya yule mwanamke zilizidi sana kutesa moyo wangu. Kila nilipokumbuka penzi lake tamu alilonipatia siku ile, basi nafsi na moyo wangu vyote vinakuwa ni vinatamani kuwa naye muda wote. Nampenda kiukweli, nampenda sana. Lakini sijui kama inaweza kuwa, yani inawezekana kuwa siko pamoja. Mage, why ulinisaliti mimi? Angalia vile moyo wangu unavyoteseka juu yako. Usiku uliisha, kukapambazuka, ilikuwa ni siku nyingine mpya. Nilijiandaa kwenda ofisini. Nikiwa njiani kuelekea ofisini, nilifika eneo ambako kulikuwepo na foleni kubwa sana. Kichwani niliwaza wacha nijiwashie zangu data ili nipoteze muda nikiwa nasubiria foleni isogee. Niliwasha data nikaingia online. Cha kwanza kuangalia ni kama nitakutana na message ya Mage, na kweli nilikuta kanitafuta na niuliza, "Bi, utakuja lini?" Nilikuuliza ni kweli unataka nije? Akaniambia ndio, nataka uje. Basi nidokeze walau kile kinachoendelea jamani. Akaniambia wewe njoo, ni kitu cha kawaida tu jamani, fanya uje basi nakuomba. Nikamwambia promise me, nikija utakuja kuniona hotelini. Akaniambia yes, nitakuja dear. Mage, umeniitaje? Akaniambia nimekuita dear. Nikamwambia bado unanipenda? Nilimuuliza Mage huku nikiwa nimevamiwa na hisia nzito baada tu ya yeye kuniita dear. Akaniambia yes B, ninakupenda tena zaidi ya vile unavyofikiria B, nakupenda sana. Nilipigia honi nyingi za gari zilizokuwa ziko nyuma yangu zikinitaka niondoe gari, lakini hata sikuelewa kilichokuwa kinaendelea. Mimi mawazo yangu yote yalikuwa kwa Mage tu. Chozi lilinitoka. Trafiki walisogea kwenye gari langu kuangalia ni kipi kinachosababisha nishindwe kuondoa gari. Niliomba radhi kwa kusababisha foleni ya magari yaliyokuwa nyuma yangu. Nilitoa na kitu kidogo nikawapatia ili wasiniletee noma. Baada ya hapo niliondoa gari kuelekea ofisini. Je, unahisi ni kipi anachoitoa Brian huko Tanzania? Na je, ni kipi kitatokea baada ya Brian kuonana na Mage? Basi nikusihi tu usikose kufuatilia simulizi hii katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Tukutane hapo kesho tujue nini kitajiri, maana mambo yamezidi kutaradadi, yamezidi kuwa ya moto moto guys. Mimi nakupenda sana, asante.